Wetu wa redio Radio Clouds kupitia kipindi chao cha 360 huwa kila mwaka wanawashukuru wadau wao mbalimbali na kuwakutanisha pamoja. Kwa hiyo tulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu namna gani wadau mbalimbali wanaweza wakashirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta maendeleo. Wenyewe wana slogan wanaita the power of many au nguvu ya wengi, kwamba katika kutekeleza, katika kufanya mambo mbalimbali huwezi ukafanya peke yako ukafanikiwa. Sasa nimepata muda huo pia nimepata fursa hii sisi kama serikali kusisitiza kwanza yale tunayoyafanya serikalini, lakini vile vile kuonyesha tunavyotambua na kuheshimu hiyo nguvu ya wengi. Kwa hiyo kwa mfano tulijadiliana kuhusu dhana ya maendeleo. Serikali leo inafanya kazi sana, tuna vitu vingi sana tunavitekeleza, madaraja, kwenye maji, umeme, ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, tumeleta ndege. Haya ni maendeleo makubwa, lakini swali lilikuwa kwa muktadha huo wa the power of many, ni kwa namna gani haya mambo yanawafikia na kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo nilichokisema ni kwamba duniani kuna mjadala mkubwa sana katika masuala ya maendeleo. Wapo watu wanaamini kwamba maendeleo ni watu, kwa maana yapo mambo yafanyike moja kwa moja yaguse maisha ya watu, lakini wapo wataalamu au wasomi wa shule nyingine ya fikra ambao wanaamini kwamba maendeleo ni vitu. Sisi tunaamini katika vyote. Yaani kwa muktadha huo ni kwamba sisi tunaamini katika nadharia zote, na utaiona serikali ya awamu ya tano inawekeza kwenye mambo yanayogusa vitu. Kwa maana hiyo tunajenga miundombinu mbalimbali ya kisasa mikubwa, lakini vile vile nimesisitiza kwenye mjadala huu kwamba kwa nadharia yetu sisi hatuishii kwenye vitu, tunakwenda kuwekeza pia kwenye mambo yanayowagusa watu moja kwa moja. Tumeona namna miradi kama elimu bure ulivyoanza kutekelezwa umewasaidia wazazi wengi kwa kweli kupata fedha, kubaki na fedha kwa ajili ya kuwasaidia kwenye maisha yao na shughuli nyingine za kiuchumi, wakati serikali inabeba dhamana moja ya kusomesha vijana wetu. Lakini vile vile tunawekeza kwenye maeneo ya moja kwa moja sasa ya wananchi kwenye afya, tumeongeza upatikanaji wa dawa, tunajenga vituo vya afya. Kwa hiyo nilikuwa hapa tu kusisitiza kwamba sisi kama serikali ya awamu ya tano tunaamini katika yote na tunayasimamia, na katika mwaka huu utekelezaji unaendelea. Serikali ndio mwezeshaji mkuu, kwa hiyo hakuna sekta inayoweza kufanya kazi nchini bila serikali kuwa na mkono wake. Kwa hiyo ni katika dhana hiyo hiyo ya umoja, ni katika dhana hiyo hiyo ya nguvu ya wengi, nguvu ya pamoja, kwamba sisi ukiangalia viwanda lazima kuna ofisi ya serikali inatoa leseni fulani. Ukiangalia kwenye maeneo ya biashara mbalimbali, kilimo, lazima upate leseni, na vivyo hivyo hata kwenye sekta ya habari. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuna huo mjadala na wenzetu wa Clouds, tumesisitiza kwamba serikali kwa mfano kwenye eneo la habari, kwanza tutaendelea kuheshimu na kuenzi uwepo wa sekta binafsi ya habari, na tunatoa leseni kama mnavyofahamu. Kwenye upande wa TV sasa hivi tuna vituo zaidi ya 35, upande wa redio tunazo zaidi ya 160, magazeti sasa hivi na majarida yanazidi 210. Kwa hiyo yote haya ni utayari wa serikali kushirikiana na kushirikisha sekta binafsi kwenye kufanya kazi kwenye sekta hii ya habari. Na nilikuwa nawatania pale kwamba kwa mtendaji yoyote wa serikali unapaswa kujisikia furaha pale ambapo unamsaidia mtu mwingine kuanzisha biashara itakayosaidia watu wengine. Mtendaji wa serikali unapoharakisha, unafuata taratibu, lakini unapohakikisha mtu anapata labda cheti cha kuanzisha gazeti, umeajiri watu wengi bila kujua. Mtendaji wa serikali unapotoa kibali cha kuanzishwa kiwanda, unakwenda kusaidia mamilioni ya Watanzania watakaofaidika na kiwanda, kwa maana ya ajira, kwa maana ya kuuza bidhaa kwenye kiwanda, lakini vile vile watakaonufaika na bidhaa zile za kiwanda. Kwa hiyo kauli mbiu hii sisi kama serikali tunaiunga mkono na tunadhani inachagiza kile ambacho tayari tunakifanya. Sisi tuna kauli mbiu yetu tunayosema hapa kazi tu, na kwenye kutekeleza hapa kazi tumeshasema tunatekeleza 2019, tunaendelea kufanya kazi na hatuwezi kufanya kazi hiyo sisi wenyewe kama serikali. Maana yake ni kwamba wananchi waendelee kulipa kodi, sisi tuendelee kuwalipa maendeleo. Kwenye dhana hii ya nguvu ya pamoja, serikali ni mdau muhimu kwenye kuchagiza maendeleo ya watu. Kwa hiyo ni muhimu kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais siku zote, ni afadhali ufanye uamuzi ukosee kuliko kuto kufanya uamuzi kabisa. Kwa hiyo nimetumia fursa hii pia kuwakumbusha watendaji wenzetu wa serikali, watekelezaji kwenye maeneo na sekta mbalimbali, tufuate sheria, tufuate taratibu zilizopo, lakini tuhakikishe utoaji wa huduma kwanza unakuwa bora, lakini pili unakuwa wa kasi. Kama nilivyosema, kumsaidia mtu kumpa cheti anachokwenda kuanzisha kiwanda, maana yake ni kwamba unaenda kutoa ajira ya mamilioni ya watu bila wewe kujua. Kwa hiyo tuendelee kutekeleza kwa kasi kama ilivyo spirit ya Mheshimiwa Rais kwenye azma yake ya kuhakikisha Tanzania inakwenda kwa kasi katika kila sekta. Kwa hiyo ni vyema una wajibu wa kisheria utekeleze wajibu huo kisheria, lakini kwa kufuata viwango na kasi inaweza kumsaidia mtu aweze kuendelea na maisha yake.